Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mnajua, ndio mnajua.
Nairekodi yote.
Haina shida, whatever mnataka kufanya.
Kwanza nyinyi kina nani kwanza?
Sisi we are police officers.
Si, unakwambia kina nani kwanza?
Police officers, alright?
Sawa, nimeona
Tutajiidentify. Tuendeshe gari hapa.
Wewe ndio nani bro?
Kwani wewe nini? Gurumisha gari kwanza. Gurumisha gari. Fungua gari yako utaenda. Utafungua hata mkono moja. Gari moja. Endesha.
Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu? It's a fresh Monday, tunasemaga beautiful Monday. Tumekutana tena ndani ya YouTube channel yetu. Karibu sana ujisikie uko nyumbani. Niko na story mob, lakini tuanze na story ambayo inamuhusu Magix Enga. Huyu ni producer kutoka pale 254 na kwa nazungumzia nchini Kenya. Ni producer ambaye siku zilizopita hapa nyuma aliingia katika msuguano wa kimaelewano na Harmonize baada ya kuonekana kwamba Harmonize alimuibia biti yake ya Uno, ambaye anasema wimbo wake ulikuwa unaitwa Dundaing, ambaye aliimba King Kaka. Sasa Magix Enga amekamatwa na jeshi la polisi kule nchini Kenya, na kwa mujibu wa mashuhuda wanasema, taarifa zinasema moja kwa moja kipindi anakamatwa alikuwa anaulizwa kwamba kwa nini ulifuta video ya Uno katika YouTube channel ya Harmonize na baadaye ukaweza kuirejesha. Kwa hiyo hilo ndo kosa ambalo limesemekana limeweza kumfanya ameweza kutiwa mbaroni na polisi. Sasa hii ni taarifa ambayo imekuwa kubwa sana usiku wa kuamkia leo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na kubwa zaidi ni kuhusiana na yeye kuweza kukamatwa kwake, kwa sababu video inaonyesha kwamba alikuwa yupo kwenye gari akaitwa pale, analazimishwa, anafosiwa aingie katika gari, akaweza kupigwa pingu, anauliza nini tatizo, anaambiwa we twende utajua nini tatizo. Anasema oh, kama ni kuhusu Uno ya Harmonize si nimeshairudisha, kama ni kuhusu Uno si nimesharudi, vitu kama hivyo kana anaongea. Kwa hiyo nisiwe mzungumzaji sana, moja kwa moja tukatazama hiyo video alafu tuendelee kupiga story kwa namna moja ama nyingine, tunaweza kuwa tuna kitu tukakipata hapa katika jambo hili. Kama ambavyo umetazama video ya Magix Enga, namna ambavyo alikuwa akikamatwa, anaambiwa aingie kwenye gari, na maelezo ambayo umeyasikiliza hapo, moja kwa moja unaweza kuona kuna kitu ambacho kinaendelea hapa katikati. Nikwambie ni takriban kama wiki moja na nusu video ya Uno iliondolewa katika YouTube channel ya Harmonize, na watu wakaanza kujiuliza nini kimetokea, nini kimetokea, lakini mwisho siku tukaja tukaambiwa kwamba Harmonize aliiba biti ya Uno. Kwa hiyo yule Magix Enga alimpa wiki moja Harmonize kwamba umetoa audio, naomba ufute. Si kwamba labda alitaka labda kumlipisha pesa au nini na nini, ni ile tu kwamba mtu kutumia kitu chake bila ridhaa yake. Kama ambavyo unajua unapotumia kitu cha mtu inabidi awe amekupa go ahead kwamba mimi nimependa wimbo wako wa Dundaing ambao umemtengenezea The King Kaka, kwa hiyo naomba ni sample beat au naomba nitumie beat yako. Ah, okay Harmonize, basi it's okay, tumia, mnakuwa mnaruhusiana. Lakini kwa upande wa Harmonize hakuweza kufuata taratibu hizo. Kwa hiyo mwisho siku Magix Enga akawa amekasirika na akaamua kumpa tahadhari, lakini Harmonize hakuweza kuchukua hatua ya kuweza kuondoa audio na video katika YouTube channel yake, na mpaka baada ya wiki moja Magix Enga akaja akafuta. Hapo ilikuwa ishafikisha views milioni 3 video nakumbuka, akawa amefuta katika YouTube channel ya Harmonize na walisema imewekwa private. Kwa hiyo baada ya wiki pia ikawa imeweza kurejea katika YouTube channel ya Harmonize na watu tukaendelea kuenjoy mziki mtamu, video tamu, ngoma ya Uno, everybody say Uno. Kwa hiyo sasa mwisho siku jambo hili watu walilichukulia kwa namna tofauti sana. Sasa linakuja tena swala la kukamatwa na polisi. Watu wanajiuliza inakuwaje mpaka tena mtu anakamatwa na polisi? Ni kwamba Harmonize ameweza kwenda kushtaki kwamba aliweza kumfutia video yake au imekuwaje? Hapa ndipo ambapo maswali mengi yanapopatikana. Moja kwa moja mwanamuziki anapoweka kule YouTube, katika YouTube channel yake video audio, ile ni biashara. Kuna matangazo yanawekwa pale katika video yake, anaingiza pesa. Unapoiondoa moja kwa moja umesitisha ile biashara yake kuweza kuendelea kumuingizia pesa. Yaweza kuwa hiyo ikawa ni sababu ya Harmonize labda akaenda Kumshtaki akaweza kukamatwa, kwa sababu kama video ilikuwa na views 1, kama video ilikuwa na views 3 million, sasa umeenda kuitoa umeiweka pending, tuseme kwamba umeiweka private takriban ni kama wiki moja. Ule muda ambao ingeendelea kuwa pale, kuna kiasi kadhaa cha pesa kingeingia, lakini umeitoa. Sasa inakuwaje? Mwisho wa siku umeiweka private, inakuwa haingizi pesa kwa sababu watu wanakuwa hawaitazami. Kitu kikiwa private watu hawakioni. Sasa je, huyu msanii ameathirika kiasi gani katika kuingiza mapato yake? Yaweza kuwa ndio point ambayo imemfanya Harmonize labda akaenda kumshtaki, lakini definitely haijajulikana ni kwamba Harmonize ndiye amemshtaki au nani ameweza kumshtaki. Nakumbuka kwa mujibu wa meneja wa Harmonize Dr. Sebastian Ndege, Dr. Jembe ni Jembe pamoja na Mjerumani walisema kwamba timu yao inashughulikia swala hilo na mwisho wa siku watatoa majibu na hatua zitachukuliwa. Yaweza kuwa ndio hizi hatua zimechukuliwa, Magix amekamatwa au inakuwaje? Ni vitu ambavyo vimeweza kuzungumzika katika mitandao mbalimbali ya kijamii na vimekuwa vingi sana vikizungumzika, kila mtu amekuwa akizungumza lake. Nipe maoni yako kwa upande wako, unaonaje hii kitu? Na kama ni kweli Magix amekamatwa kwa ajili ya Harmonize, wewe una lipi la kuzungumza katika hili? Unaweza ukadropisha komenti yako alafu mimi nitapita nayo. Tuambie kwa upande wako, lakini ni jambo ambalo limeweza kuzungumzika sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mtu ametoa maoni yake. Watu wakasema kama ni Harmonize basi amsamehe na maisha mengine yaendelee, kwa sababu kuna leo na kesho. Unaweza kweli mwisho siku aje ukaiba kitu chake na ikawa imenani. Lakini sasa tunarejea nyuma, kama ni mali yake Harmonize anawezaje kumshtaki? Kwa sababu yeye ana hati miliki, si ndio? Anaenda anawaambia kwamba jamani, mimi hii ni mali yangu, hii ni mali yangu, origin yake hii hapa, na nilimpa siku 3 siku 4 aitoe, lakini hakufanya hivyo. Kwa nini mnikamate? Umeona eh? Kwa kila mtu amekuwa kihoji kwa upande wake, watu wanauliza, lakini kwa watu wengine wanasema kwamba ni kiki inatengenezwa kati ya Harmonize na Magix Enga ili kuweza kumtrendisha Harmonize aendelee kuzungumzika. Kwa maana unapomzungumzia kukamatwa kwa Magix Enga na Uno inatajwa pale, moja kwa moja lazima ukamguse Harmonize. Kwa hiyo watu wanasema ni kiki imetengenezwa na management ya Harmonize ili kuweza Harmonize kuzungumzika pia katika midomo ya watu, kwa sababu ni mtu ambaye anahitaji kuendelea kuzungumzika ili aweze kufika mbali. Sasa kama ni kiki, ina maana unaweza kwenda kuwafuata polisi wakamkamata mtu kwa kutumia kiki? Mi sidhani kama inaweza ikawa hivyo, eti ni kiki imetengenezwa. Lakini yote ni yote, kwa mujibu wa mashabiki wamezungumza hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na la kuzungumza sana kusema kwamba ni hivi na hivi, hapana. Ila kubwa zaidi taarifa ni hiyo, Magix Enga amekamatwa kule nchini Kenya, na tutakuletea taarifa baadaye endapo atatoka na kipi ambacho atakizungumza kwamba nilikamatwa kwa sababu hii, kuna hichi na hichi, au upande wa Harmonize kuna kitu atasema, hatutosita kukujuza moja kwa moja, tukuletea taarifa kwamba imekuwaje. Lakini yote ni yote, jamaa amewekwa, ametiwa mbaroni kwa mujibu wa mazungumzo yaliokuwa kisikika pale ni kuhusiana na video ya Uno baada ya kuweza kuifuta. Sasa sijajua kama Harmonize ndiye amemshtaki au imekuwaje. Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo ili tuweze kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, nipate mawazo yako pia. Wewe unachukuliaje? Jamani, msifute video za watu kwa YouTube, msifute. Kama ni kweli imeenda kisheria, mimi nadhani itasaidia kwa watu wengine pia ili wasiweze kutumia vitu vya watu. Tumeona Rayvanny pia aliweza wa wimbo kama mujibu wa watu ambao walikuwa wanasema Rayvanny ameiba, lakini kumbe yule kijana ndiye alimuibia Rayvanny, kwa sababu ule wimbo Rayvanny aliwahi kurekodi ila ukavuja. Hakuwahi kurelease tu kwamba kuutoa, jamani nimetoa wimbo ukavuja. Na hata kipindi anautoa haukuwa katika mahadhi haya ambayo ametoa sasa hivi kama ambavyo unausikiliza ulivyo hivyo. Alikuwa ameutoa kwa namna tofauti. Kwa hiyo yule kijana sijui aliutoa wapi, anajuana yeye na producer wake. Mwisho wa siku akawa amemuibia Rayvanny wimbo wake, akawa ameenda kuutoa kabla ya Rayvanny. Sasa Rayvanny amerudi kutoa wimbo wake, lakini mwisho wa siku amekuja kuonekana mwizi. Kwa mujibu wake anasema kwamba yeye hajaiba, na moja kwa moja angeweza kumshtaki yule kijana kwa kutumia wimbo wake bila ridhaa yake na kusema ni nani ambaye aliweza kuvujisha na ni nani ambaye aliweza kumpatia, lakini ameona ni underground, hana pesa, hana nini, atawapa hasara familia yake bure, kwa sababu endapo atashindwa kumlipa na kama Rayvanny ana hati miliki, mwisho siku wataenda katika vyombo vya sheria, ikikosekana faini ya pesa unaweza kupewa kifungo au nini na nini. Kwa hiyo ameona ni bora wasifike huko, amuhurumie yeye pamoja na familia yake aweze kumwacha. Ndicho ambacho amezungumza, anasema kwa sababu yule dogo hana pesa ya kumlipa. Na akazungumza na underground akasema ifikie wakati basi watafute, wafanye kazi kwa juhudi, sio watafute pa kutokea, kwa sababu fulani ametoa kitu naye anatafuta pa kutokea. Mbona siku zote hizo alikuwa hajasikika, amekuja kusikika leo baada ya Rayvanny kutoa Naogopa. Kwa hiyo moja kwa moja ametoa pia ushauri kwa underground waache hizi tabia, wanatafuta pa kufia, wanasemaga yani unaumwa afu mtu anakudash tu kidogo unaenda kumdondokea ili apate kesi. Amesema si vizuri, moja kwa moja wajitume, wafanye kazi, watoe. Akasema yeye kichwa chake bado ni kibichi sana, yani ubongo wake bado ni mbichi sana, anaendelea kutunga na atatunga mpaka. Kwa hiyo wale watu ambao wanasema ameiba waweze kuacha hizo mambo kusema kwamba ameiba.
Ameiba, kumbe origin ya wimbo ni wimbo wake, aliurekodi siku nyingi, lakini moja kwa moja ulikuwa bado hujatoka. Ndio maana watu wanasema ameiba, kwa sababu alikuwa bado hajaurelease, na mwisho siku imekuja kuonekana amemuibia huyo kijana. Kwa mujibu wake, jana alifanya interview akazungumza. Tunamtafuta Rayvanny, tukimpata tutazungumza naye pia, lakini kwa jambo la Magix Enga na Harmonize tunamtafuta Harmonize pia, tukimpata tutazungumza naye kuhusiana na swala la Magix Enga kuweza kukamatwa. Amehusika kwa namna moja ama nyingine au imekuwaje, na ni upi utaratibu ambao waliutumia ili kuweza kurejeshwa kwa video ya Uno katika YouTube channel yake na audio pia. Kwa hiyo kwa upande wako unaweza ukadropisha comment yako na ukatuambia endapo tukimpata Harmonize au Rayvanny tumuulize kitu gani. Kwa upande wako una swali lolote, dropisha swali lako hapo, alafu tutaweza kuliuliza moja kwa moja. Mimi naitwa Fatma, endelea kuwa na sisi, usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Nikutakie siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.